Barare ayakatea prakotasiahakate ratemo ekadia hema have rikakate lihubrahande lakute enemahave kute laha rahaha yahaha usakeriane prakotahaye protokoseria makataye andekaba ropokota aye kota maga nahave ropokobarea rekeketea prondo gabahaye ropokotaye ashaya kota mahane karakabohaye kute garahande garahaye makota karahate shahaye. Ezekieli 37, Bwana akamwambia Ezekieli atabiri juu ya mifupa. Nataka uzungumze na jambo lolote ambalo unataka nguvu ya imani ishughulike nalo muda huu. Lolote, iwe ni familia, ni ndoa, ni kazi, ni biashara, ni una kazi, una ajira, kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwezi huu wa mwisho kwa kabila kazi rakaye mahateka eye kare bahato kaya eso kaya eto bakane mahaya. Dodoma, sikia, The Covenant Grace ni mahali pako pakuja. New Vine Church ni mahali pako pakuja. ABC Global ni mahali pako pakuja. Shaya kalabala ratayagala ratakalaba rakayemahandega atopakadagala. Aliposhuka chini aliteka mateka, akatoa vipawa akawapa wanadamu. Yaka ratayawakodagadaga rakakatagabaha. Wewe nguvu unayezuia Dodoma isiokolewe, unafanya watu waje makanisani na kurudi kwenye dini. Ashayaka modagadabaha ratayashakaba rakadegabaha. Baada ya Bible school hii, makanisa haya ambayo Bwana ni partners yatazaa kwa namna ya ajabu kwenye mji huu. Baba, The Covenant Grace, kutakuwa na maongezeko ya ibada. Ayakabadagadabaha. New Vine, kutakuwa na maongezeko haya kama shayakaba bakota haye. ABC Global overflow kwenu kwa jina la Yesu, na kila huduma iliyoko hapa, mtumishi wote wa Mungu aliye na huduma aliyeko mahali hapa, ashakokataya malango ya Dodoma yafunguke muda huu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ayakaba rakadebagoda bahasega. Wakuu wa giza ambao wanakaa makao makuu, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Achia roho za watu zije kwenye ufalme. Shadabagadagabasha. Imeandikwa Isaya 55 mstari wa 5 wa 6, utaita watu usiowajua, watu wa kabila usilolijua watakujia, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekutukuza. Shakadagabagarasa yasakubagada ratagobaneganaga ashayakoba. Tamka hili neno kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako. Isaya 55:5, tazama utaita taifa usilolijua, taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu, maana amekutukuza. Ashakobagadagada ropakala baha ratusha gayaba. Watu wenye uchumi mzuri, watu wanaoweza, wenye sauti kwenye serikali, watu wenye uwezo wa kutubeba, watu wenye uwezo wa kutufeva. Ashakasha barakata rapakotayaba ratushagaba ine barahaye hoshagaya mahate kubahande bahaye kura bahaye igegagaha shapahaye oh yakakate mahaye, katika jina la Yesu imekuwa. Thank you Lord. Piga Yesu makofi mazuri. Wow. Tuendelee na shule. Aha. Sasa sikiliza. Nimesema imani ni nguvu ya kiroho inayomweka mwamini kwenye daraja la nani? La baba yake. Sawa. Daraja lipi? La mambo yote kuwezekana. Kwa sababu imani inakufanya uwe mshirika wa tabia za baba. Si umeona mwenyewe maandiko? Sasa kwa imani tunaweza yote. Huo ndio uhalisia wa maandiko. Tumeona baadhi ya maandiko nimeshataja, sema ninaweza nikataja tena hapa. Marko 9:23 tumeona kwa anayeamini mambo yote anafanyaje? Mathayo 17:20 tumeona hakutakuwa na neno. Nipe hiyo Mathayo 17:20. Ndio nzuri. Mathayo 17:20 Yesu anasema wala. Si yani maana yake haitaki. Unajua maana neno wala? Wala. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu. 20. Twende kule mwisho. Mwisho kabisa, mwisho baada ya ile colon. Haya, moja moja mbili tatu.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kubaliana na sauti ya Mungu tu. Wala halitakuwako neno lisilowezekana. Yesu akisema wala, nani wa kusema unajua? Yesu akisema wala ni wala. Neno lake linadumu hata milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu ni moja hapo ni haya, wala halitakuwako neno. Baada ya Bible school hii halitakuwako neno lisilowezekana kwako. Unaweza ukagongea mstari kwa sababu usisubirie mtu akwambie naona mwezi ujao. No, hii ndio naona mwezi ujao.
Amen. Glory.
Kwa sababu imetoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. This is original. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yuko kuhakikisha hili neno linatimia. Haleluya. Sasa angalia, nikupe mifano haya ya watu watatu ambao nimeona haraka haraka ili uelewe concept ya imani inavyokuwa kwenye daraja la baba yako. Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. 3 1 hadi 10. Habari zake Petro alipokuwa anakwenda hekaluni pamoja na Yohana, sawa? Saa 9 muda wa kusali ule. Maandiko yanasema alipofika kwenye mlango, twende mstari wa 6. Okay. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Yeye aliamua yeye, sio kwamba Mungu anataka watu wasiwe na hela. Ni maamuzi ya Petro. Aliamua kubobea kwenye nguvu ya kuponya, akaacha nguvu ya uchumi. Ni yeye. Wewe usifanye hilo kosa. Mungu ana nguvu ya kuponya na hela anazo. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Si mnafahamu? Hagai 2:6. Baba ana nguvu ya kuponya na hela anayo. Wewe usiwe mjinga kama Petro.